Brand new. Brand new. Mzigo wa leo. Shanta shanta.
Na imekaa vizuri, hebu hii ya chini yake.
Hapo iko pacha hiyo.
Oya.
Oji Marekani hiyo.
Unyamwezi.
Leo umeziotea leo.
Yaani sio leo, siku zote. Mimi mwoteaji na nikipitaga hivi siachagi salama, lazima nikirudi nyumbani sirudi na nguo.
Oya, unyamwezi. Shingapi?
Ipi? Hii. Hii 10 tu fresh. 10,000.
Bwe.
Hii 10,000.
Hii hapa full.
Hii hapo pacha hiyo. Hiyo parefu kidogo juu.
Ushaanza. Hebu tuambie bwana, shilingi ngapi? Jua hii nimeikubali.
Basi poa, haina noma. Wewe fanya kama 27.
Eh.
Dabu hizo zikipigwa kwenye mdoli hizo unanunua wewe. Eh? Yaani hiyo mimi bei yangu ya ofa 27. Yaani kibosi kabisa mimi nakuachia.
Jamani, hebu punguza punguza kidogo. Unajua nguo nimezielewa eh. Si unajua mwenyewe nilikuwa mnyamwezi, afu hizi nikizivaa.
Nzuri sana hizi. Ba.
Ndio maana nakwambia ni mimi mwenyewe ni kipointi, siudigi nyumbani na nguo. Yaani naudi hivi hivi. Sasa fresh wewe fanya 20.
Bado.
20 bado.
Punguza punguza bana.
Apunguzi kaka.
Punguza kaka.
Anunua huyo, subiri kwanza. Umesema?
Mimi nina 15.
Hebu lete hii hapa. Nipe 15.
Eh, jamani we kaka. Yaani nichukue sasa hii hapa 15 sana naenda kubaliana nini? Si uniachie tu na hiyo 15 kaka yangu. Si wateja wako kila siku hapa tunakuungisha.
Hebu lete. Lete.
Sijui.
Subiri kwanza.
Sijui kwanza una kitu hapa.
Hebu lete. No, naomba. Wewe naomba.
15 kaka.
Naomba ndio fresh. Sikia. Hiyo hela ndio. Alafu nataka kuipunguza tena. Mimi kama 15 una siuzi. Hii brand yenyewe leo mzigo umeshuka leo, nimefungua leo, alafu unasema mimi nikuuzia. Wewe unataka nikuuzie shilingi ngapi?
Hebu nipe kwanza nifikirie tena. Sema nguo nzuri, unajua kitambaa chake hichi.
Sasa sikia basi.
Sana. Kizuri hicho.
Hii juu na chini wewe nipe 17.
Jamani kakaangu, nina 15, nisaidie 2000 tu jamani.
Hebu nipe. Nisikize nikwambie bwana. Hiyo 17 hapo kwenyewe nimekushushia sana. Au vipi? Faida hapo yenyewe inayopatikana ni ndogo sana. Wewe mimi siuzi. Bila 2000 siuzi.
Kaka.
Yaani siuzi bila 2000 siuzi. Hii ni shilingi 17,000 juu na chini. Bado hii siuzi.
Okay fine. Utapitia nyumbani basi, nyumbani si unapajua jamani Kevo.
Yaani sipitii. Hii brand ya leo, mzigo huu wa leo. Mimi sipitii.
Aya, asante.
Wa kaka. Wewe mbona kuwa na biashara za ajabu?
Biashara gani?
Sasa 2000 tu, 2000 umewakazia hujaachia nguo.
Wewe 2000 ndogo. 2000 ndogo. Mzigo huu wa leo je, 2000 ndogo. Wewe juu na chini nimemwambia 17, nimetoka huko kwenye 40 sijui ngapi. 2000 ndogo je, ndo faida yenyewe hiyo. Mimi siuzi mwanangu nguo yako.
Wewe umezidi bwana kuwakazia bwana. Vitu vingine unaacha tu ili mradi hela ingie.
Yaani 2000 ni faida. Hawa wanawake wanatufanya sisi manege hatuendelei sometime tukiwafuatisha sana mwanangu. Na kwenye biashara usipokuwa na mikazo utoboi je, nakwambia. Utoboi maisha yako yote.
Mikazo kivipi?
Mikazo kwenye biashara kama hivi, eti 2000 2000 unamkaza. Ile ile. Wewe unafikiri tutatoboaje bwana? Maisha kila siku haya haya tu, na sisi wengine tunataka tuendeshe hata magari tuvimbe na sisi. Unavimbaje? Hawa wanawake hawa tukiwafuatisha wanaturudisha nyuma ndugu yangu. Mimi 2000 nimekaza. Na nimekaza kweli, siuzi bei hiyo.
Kaka, mambo
Poa.
mzima?
Mimi mzima.
Ah, naona upo kwenye mihangaiko.
Bwana. Nguo hivi hapa hivi. Biashara hii.
Ndo bei gani?
Hii hapa hii bei yake 12,000. Ambayo hizi 7,700 hivi.
Yaani nakwambia wewe hapo bei gani?
Yaani mimi ndo nakwambiaje kwa sababu mimi nimebaki na nguo mbili pamoja na mtandio. Hii hapa hii 12,000, hii hapa 7,000.
Namaanisha hivi, yani mimi nikitaka nikuteke wewe nikuchukue kwa siku ya leo, siku nzima, bei gani?
Yaani mimi yani kwamba mimi sijakuelewa ujue.
Yaani nikuchukue wewe siku nzima nikufungie. Shilingi ngapi?
Ah. Yaani dadangu nisikufiche. Yaani mimi biashara ninayoijua mimi ni hii ya nguo. Mimi naenda zangu na daka kule napitisha mtaani na ina faida kweli kweli. Sasa ukianza kuniambia hizi biashara za kutekana na nini na nini.
Yaani nataka nikununue wewe hapo kwa siku nzima inakuwa bei gani?
Mimi sinunuliki. Mimi sinunuliki. Yaani mimi biashara yangu ndio hii. Najua mwenyewe faida napata vipi au vipi. Ndio hivyo hivyo, siku nyingine tunapata tunakosa, ila inalipa hii.
Mimi nataka nikuchukue wewe afu mimi nakupa milioni 2.
Milioni 2. Mimi sidanganyiki bwana.
Nitakuongezea 3 zinakuwa 5. Milioni 5.
Milioni 5. Kwa nguo ununui.
Mimi nataka nikununue wewe kwa milioni 5.
Basi, yani mimi biashara nyingine siwezagi. Siwezi. Yaani kama ununui nguo basi mimi siwezi.
Kwa hiyo
Mimi siwezi bwana biashara za hivyo. Siwezi kabisa. Ondoka. Yaani vipi? Vipi? Hivi unamuelewa yule binti? Nimekutana naye namwambia habari za nguo, eti anataka akanitumie mimi kwa milioni 5. Weke hivyo. Kaza wewe. Wewe umesema tukaze. Nani akasema tuwe na msimamo tukaze, wanawake wanatufelisha? Weke hivyo. Yapi? Bwana
nitakuongezea 3 zinakuwa 5. Milioni 5.
Milioni 5. Kwa nguo ununui.
Mimi nataka nikununue wewe kwa milioni 5.
Basi, yani mimi biashara nyingine siwezagi. Siwezi. Yaani kama ununui nguo basi mimi siwezi.
Kwa hiyo
Mimi siwezi bwana biashara za hivyo. Siwezi kabisa. Ondoka. Yaani vipi? Vipi? Hivi unamuelewa yule binti? Nimekutana naye namwambia habari za nguo, eti anataka akanitumie mimi kwa milioni 5. Weke hivyo. Kaza wewe. Wewe umesema tukaze. Nani akasema tuwe na msimamo tukaze, wanawake wanatufelisha? Weke hivyo. Yapi?